Mheshimiwa Waziri Mkuu, bila kupoteza muda, naomba kumtangaza mkimbiza mwenge wa kwanza ambaye ni ndugu Ramadhani Makame Hamis kutoka mkoa wa Kusini Pemba.
Pemba hoye!
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kumtangaza mkimbiza mwenge namba 2, naye ni ndugu Makwaya Joseph Makwaya kutoka mkoa wa Kigoma.
Kigoma hoye! Mwisho wa reli hoye!
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kumtangaza mkimbiza mwenge namba 3, naye ni ndugu Nusaibat Hafidh Ahmed kutoka mkoa wa Mjini Magharibi.
Zanzibar hoye! Muungano hoye! Siku 195 za kukimbiza mwenge wa uhuru zipo mikononi mwa vijana hawa.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kumtangaza mkimbiza mwenge namba 4 ndugu Cloud Andrew Kilala kutoka mkoa wa Kilimanjaro.
Mwenge umerudi nyumbani. Kilimanjaro hoye! Kilimanjaro safi! Asante. Historia adhimu iliandikishwa hapa kwa mara ya kwanza mkoani Kilimanjaro, na hii leo miaka 60 baadaye mwenge umerejea nyumbani. Kilimanjaro safi!
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimlete kwako mkimbiza mwenge nambari 5 ndugu Maria Frederick Mapunda kutoka mkoa wa Dar es Salaam.
Jiji la biashara Dar es Salaam hoye! Tumeambiwa hapa ni manispaa ama mkoa wa uwekezaji, biashara ni Dar es Salaam. Kilimanjaro hoye!
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba pia nimtangaze mkimbiza mwenge nambari 6 ambaye kwa siku yetu ya leo mwenge huu wa mwaka 2024 atakuwa ndiye kiongozi wa mbio za mwenge wa uhuru kitaifa, naye si mwingine bali ni ndugu Godfrey Eliakimu Mnzava kutoka mkoa wa Mwanza.
Mwanza hoye! Mwanza safi! Baada ya kuzinduliwa hii leo hapa mkoani Kilimanjaro, kilele cha mbio za mwenge zitakuwa katika jiji la Mwanza na ndiko nyumbani kwa kiongozi wa mbio za mwenge wa uhuru kitaifa kwa mwaka 2024, Godfrey Eliakim Mnzava. Mwenge hoye! Asante sana. Baada ya sasa kutambulishwa, Mheshimiwa, endelea na ratiba, umkaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima.
Nukta TV.